Tukasikilize kero za wananchi wetu huko tulikotoka, ili mwisho wa siku kikao cha baraza kijacho tuje na kero zinazowakabili wananchi wetu. Natamani kupitia vikao vyetu vya baraza, vikao vyetu vya kamati za maendeleo za kata zetu na kupitia vikao vyetu vya kamati ya maendeleo za vijiji vyetu, naamini kwamba tutapata kero mbalimbali, matatizo yanayowakabili wananchi wetu. Tunalo jukumu kubwa sana la kuja kutekeleza yale ambayo wametutuma, kwa sababu tumetumwa kuja kufanya kazi za watu. Msisite kuwaadhibia watumishi wazembe. Rai yangu kwenu management chini ya mkurugenzi, tekelezeni yale ambayo yanaelekezwa na baraza la madiwani.
Ambieni kwamba wananchi na serikali wana imani na nyie kwamba mtafanya kazi kubwa ya kuletea halmashauri ya wilaya ya Kishapu maendeleo. Uchaguzi umekwisha. Tunachotakiwa kufanya ni kuchapa kazi. Uchaguzi umeisha. Yule aliyechaguliwa ndiyo chaguo la Mungu. Tukafanye kazi kama timu, tuungane. Na wale ambao tunadhani tulishindana nao tumemaliza kuchagua, kwa hatuna cha kushindana tena.
Viongozi wa umma kuahidi umma kuzingatia misingi ya maadili ya viongozi. Kiapo hiki kina masharti 12 na masharti haya yametolewa kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ambayo ni sheria ambayo viongozi wote wa umma waliotajwa ile sheria wanawajibika kuyazingatia.
Ni kweli kuna watu wengi wanatuhitaji kama serikali sasa, tukarejeshe matumaini kwa wananchi, lakini pia tukapeleke maendeleo kwa wananchi. Kuna barabara zilizochoka, sisi pekee ndio ambao tunatakiwa kwenda kuhakikisha ya kwamba barabara zimejengwa na ziko vizuri.
Watawaangalieni. Mkiendelea kuwaumiza bila kuwaletea maendeleo, hamwezi kupata namba kutoka mikononi mwao. Nendeni mkafanye kazi sana. Lakini wewe ili mambo yako yaende, fanya kazi kwa mipaka. Wewe ni mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, msaidiane kwa ajili ya kuleta maendeleo. Una jukumu la kwenda kuwalinda watumishi wote walioko ndani ya kata yako, wawe na amani na utulivu wa kazi. Sio wewe ndio unakuwa kinara wa kufukuza watumishi au kugombana na wananchi, haitakusaidia.